Ukiona mtu kwenye TV haulizi, anajua pale ni Dar es Salaam, Tanzania. Hapo ukiangalia katika design ya station yetu tumeweka station ya BRT. Najua ilileta kidogo discussion ndani ya bunge, inakuwaje mnaenda kuweka station nyingine pale? Lakini basically nini intermodal? Mtu anaposhuka hapa akiingia hapa anaweza akaenda Kimara, Mbezi, sasa hivi mpaka Mbagala Airport. Kwa mtu anaweza akachuza akiingia hapa anaingia kwenye basi yetu ya mwendokasi anaenda sehemu yoyote kwa Dar es Salaam. Lakini vile tuna uwezo wa kupaki magari zaidi ya 500 hapa. Kwa hiyo kuna magari yatakuwa yanaingia. Na tuna hata mabasi yanaweza kaingia hapa. Kwa hiyo kutengeneza ile intermodal kwa maana ya kwamba watu wanaweza kupaki magari yao, labda mtu anaenda Dodoma anaweza kapaki kwa siku mbili tatu, analipa kidogo, lakini anaweza kaweka magari yake hapa kanini. Tutajenga hoteli just the opposite 5 star, lakini sio 5 star, lakini tutajenga na kuaccommodate watu wa kawaida. Mtu anaweza kakaa hapa kalala, asubuhi akaamka kaingia kwenye treni. Tukisema saa 12, saa 12, unless kuna na kitu technical. Na tunataka tu maintain hiyo, tusifanye fanye mambo mengine hayo ambayo tunajua. Kama ni saa 12, saa 12 imeshaondoka. Na kama mtu anataka kuwahi, wengine anaweza kuwa anahitaji kulala hapa. Kwa hiyo kitu ambacho tumekifanya tofauti, na nyinyi ni vijana lazima mjue hiki kitu. Tulianza tulipopewa nafasi hii ya kusimamia kwa niaba ya wenzetu wote nchi nzima. Idea ya kwanza ni kwamba kwa nini reli ya kwanza ilipata shida? Kwa that's ndio tu tuanze nazo kichwani. Ukiangalia reli yetu ya kwanza na sasa hivi station ziko kubwa, sio kubwa sana lakini ni kubwa. Hapa tunataka tufanye, tutakapoingia utapaona, tunataka business center instead just a station. Whether kuna trains zinafanya kazi, tunatengeneza pesa. Kwa kuna restaurant huku zipo, kuna sehemu za shopping, kuna sehemu za supermarket, mini supermarket, kuna mabenki watakuja kuweka vitu vyao. Kwa hiyo ndio idea kwamba station zetu ziwe hivyo, kwamba hata kama tunaweza tukagenerate mishahara yetu na part ya operating cost tukalani kwa real estate kabla ya train. Hili ndio tutakao ifanye kuwa sustainable train yetu, badala ya kutegemea ruzuku kutoka serikalini. Sasa hicho ni kibwagizo. Basi twendeni sana. Karibuni sana. Ilipigwa the real picture. Kwa hiyo tumetoa kama ilivyo. Picha zile zilikuwa na treni zetu zilikuwa na namba. Hii ni treni za mvuke. Tumebakia nao moja sasa hivi kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hii picha alipiga real picture na tuna picha yake ambayo ni real katika map, nini kumbukumbu zetu. Yeah. Na tulio baba wa taifa, kwa nini tudecide kumweka hapa? Ndio rais pekee aliyesafiri na treni mara nyingi sana. Behewa lake tunalo, hamtaweza kuliona sasa hivi, lakini behewa lake tunalo ambalo alikuwa analitumia. Sasa hivi tumetengeneza lingine la Mheshimiwa Rais. Atakapoanza kutumia atatumia lile. Lakini la kwake tutaliweka makumbusho sasa. Lakini ndio rais pekee ambaye amesafiri sana. Mheshimiwa Benjamin Mkapa na yeye alisafiri kidogo na train. Nitazungumza historia baadaye kidogo na kila rais alifanya nini kwenye mambo ya train, lakini rais ambaye alipendelea sana kusafiri na treni alikuwa ni baba wa taifa, na tukafikiri, nafikiri ni jambo jema kama mwanzilishi wa taifa letu akawa na picha. Karibuni. Kwa hiyo twende floor inayofuatia. Ya Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hapa ni sehemu ya biashara tu, lakini vile vile unaweza kuona kuna vioski vidogo vidogo. Najua nyinyi ni chama, lazima mjue kwamba na wadogo sio tu wakubwa tu, na wadogo wapo. Kwa watu wenye mtaji midogo, vijana wanaweza kupata maeneo ya kufanya biashara hapa, sio kwamba wewe ni mtaji likubwa. Tulifanya hiyo kwa makusudi kwamba isiwe tu ni station kwa ajili ya watu wenye mapesa. Yes, yes. Kwa hiyo eneo lote hili ni kwa ajili ya biashara. Hakuna activity nyingine zaidi ya biashara. Nafikiri umeshawasha hapa, angalau zote zinafanya kazi. Yeah. Mobilization kwa mfano Voda, lakini kuna maduka mengine wameshaanza kufanya mobilization kwa ajili ya kuingia.